Mfalme Charles wa tatu ametangazwa rasmi kuwa mfalme mpya wa Uingereza katika sherehe zilizorushwa moja kwa moja kupitia televisheni. Sherehe hizo zinafanyika katika kasri la Mtakatifu James mjini London. Katika muda wa chini ya saa 72, Rais Uhuru Kenyatta anakabidhi mamlaka kwa utawala mpya na kukoma kuamuru vikosi vya jeshi. KDF jana ilifanya hafla ya nderemo ya kumuaga kamanda anayeondoka katika Ulinzi Complex. Najib Balala ataja masoko 30 bora ya utalii nchini Kenya akiondoka madarakani, ikiwa ni pamoja na Marekani, Uganda, Uingereza, Tanzania, India, Ujerumani, Rwanda, Somalia, Ethiopia, Ufaransa, Sudan Kusini, Nigeria, Afrika Kusini, Canada, Uholanzi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uchina, Italia, Burundi, Sweden, UN, Poland, Hispania, Zimbabwe na Denmark. Uwanja wa Lusail Iconic ambao Qatar itatumia kwa fainali ya Kombe la Dunia mwaka huu ulifanyiwa majaribio ya kwanza kwa mechi kati ya Zamalek FC ya Misri na Al Hilal SFC ya Saudi Arabia. Nyota wa tenisi Angela Okutoyi amepokea zaidi ya ofa 30 za ufadhili wa masomo kutoka vyuo mbalimbali nchini Marekani. Leila Hamad nikiripotia Zaidiyanusu TV. Ooh, God's willing.